Njema nikiwa nimesimama kwenye madhabahu ya Mungu, kanisa lake takatifu, ingawa tuko kwenye kipindi ambacho watu wengi wako kwenye attention kubwa ya ugonjwa huu wa corona, na kuna maneno mengi sana yanazungumzwa, lakini mimi naomba nikusomee neno la Mungu kutoka katika Nyakati wa Pili sura ya 7 na ule mstari wa 14. Maneno ya Mungu anasema, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuwaponya nchi yao. Rais ametangaza tuwe na siku 3 za kumshukuru Mungu. Rais anaamini kwamba maombi tuliyoomba zile siku 3 kwamba Mungu amejibu. Mimi sijui kama wewe unaamini, lakini Biblia inasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, wataomba, watanililia, mimi Mungu nitasikia na nitaiponya nchi yao. Mimi naamini ni kwamba Mungu ameiponya Tanzania. Mungu amewaponya watoto wa Tanzania. Mungu ameponya nchi ya Tanzania. Na sasa ni wakati wa kusimama, wa kuamini na kusonga mbele. Chukua nafasi hii katika kumshukuru Mungu katika hii siku. Mimi niko hapa ninaendelea kumwomba Mungu na kumshukuru Mungu na kumlilia Mungu kwa yale yote aliyoyatenda. Na hapa katika kanisa hili watumishi wa Mungu watakuwepo wakimwomba Mungu, watakuwepo wakimshukuru Mungu, watakuwepo wakisema Baba, tunakushukuru kwa ajili ya nchi ya Tanzania. Asante kwa ajili ya wema na uaminifu na matendo yako makuu. Mpendwa, acha kukasirika watu wakisema tuombe. Acha kuweka maswali watu wakisema tuombe. Acha kuweka mashaka ukiambiwa omba. Omba na Mungu wako atakupigania. Chukua nafasi katika wiki hii ukiomba. Wacha niombe. Mungu uliyeumba mbingu na nchi, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo, e Bwana, tunasimama mbele zako kama Watanzania kukushukuru kwa uaminifu, kwa wema na matendo yako ya ajabu ambayo unayatenda katikati yetu. Wema wako tumeuona kwa watoto, tumeuona kwa kina mama, tumeuona kwa kina baba, tumeyaona matendo yako makuu ya ajabu ambayo unayatenda Bwana. Saa hii na wakati huu Mungu, tunakurudishia heshima, utukufu na adama. Wewe uliyesema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha, wataniomba, nitasikia, nitaiponya nchi yao. Mungu, tunaamini waiponya Tanzania. Umetuponya na magonjwa, umetuponya na dhiki, umetuponya na njaa, umetuponya na taabu. Haijalishi watu wametutabiria vibaya, haijalishi umetunenea tutakufa, hatutakufa bali tutaishi. Watanzania hawatakufa bali wataishi. Watanzania hawatateseka bali watauona wema wa Mungu. Afrika haitakufa bali itaishi. Dunia haitakufa bali itaishi, kwa sababu matendo ya Bwana ni makuu. Matendo ya Bwana ni makuu. Chukua nafasi hii, wewe unayenisikiliza, ingia kwenye maombi, nyanyua mikono yako, mwambie Mungu asante, na katika namna hiyo utamwona Bwana akitenda muujiza juu ya maisha yako. Mungu akubariki, Mungu akuinue, Mungu akutegemeze, na Bwana akutane na haja ya moyo wako. Amen.